Wachokonozi.
Ukizaa bila falsafa wewe umezini.
Umezini.
Oh.
Wala sio maneno yangu, inaeleweka hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaanzisha familia ili iwe nini? Ifanye nini duniani?
Kwa wanaokuja wapya umewapotezea direction.
Kwamba unaanzisha familia ili watoto waende English medium?
Hapana.
Si kweli.
Ili wao
Unaanzisha familia ili watu upate wasaidizi. Kanuni inasema ya ufalme wa ulimwengu wa wanadamu unasema mwenye watu ndio mwenye maisha.
mm.
Hauanzishi familia kwa sababu eti Mungu anataka uzae watoto.
Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Mwenye watu ndio mwenye maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unavyoongeza watu, kumiliki watu kwenye maisha yako, ndio unaongeza maisha. Ndio maana Waswahili wanakuambia kila mtoto anakuja na riziki yake.
Mm. Sasa watu wametafsiri tofauti, hawawajibiki na watoto wao.
Sijui umenielewa? Sasa hawajui maana ya kila mtoto anakuja na riziki yake.
Mm.
Sijui umenipata? Ndio hiyo mzazi unatakiwa uelewe kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake.
Mm. Mm.
Kuna mtoto anakuja ni Michael Jackson, kuna mtoto anakuja ni Usain Bolt.
Naam. Mhm. Mm.
Lakini sasa wazazi kwa sababu ni wazinzi hawawezi kugundua hizo riziki ndani ya watoto. I'm telling you.
Mm.
Wazazi wengi wangekuwa wanajua riziki za watoto wao wanapokuja duniani wasingewapeleka shule.
Mm.
Maana hakuna mtu anakuja duniani ili aende shule.
Mm.
Kila mtu anakuja tayari ana call anaotaka kufanya kwenye maisha.
Ana kitu chake.
Yes. Hasa kwa sababu wapumbavu wamedanganywa na dini kwamba sijui walianguka dhambini, siku ya mwisho kuna kuchomwa. Kwa hiyo lazima wazinzi wote wategemea wanapozaa watoto wapeleke shule ndio imtengenezee njia.
Naam, kuna tuseme ni changamoto nyingine ambayo inazikumba sana familia za Kiafrika ni ile mtoto anaamua kujipambanua kwenye maisha yake, ndoto yake mzazi hawezi kuitafsiri.
Yeah. Yeah.
Haya masuala ya ndoto, kabla ndoto haijanawili na kuonekana, watakuponda sana, aidha makaka, madada, ndugu, hawakuelewi yani. Ni changamoto kubwa, watu wanashindwa kutafsiri ndoto yako. Hii inakuwa ni mtindo wa Kiafrika, familia nyingi zimeathirika vile, au inakuwaje?
Wewe unadhani mtu aliyoko uchi anaweza kumwona mtu aliyevaa nguo amevaa nguo? Kwamba kuvaa nguo ni sahihi?
Anaweza sio akaona, anaweza akaona ni uchafu fulani.
Hawezi ona. Mtu aliyevua nguo hawezi kuona mtu aliyevaa nguo yuko sahihi. Kadhalika mtu aliyevaa nguo hawezi kuona mtu aliyeko uchi kama ni sahihi.
Mm. Mm.
Hakuna mtu asiye na maono anayeweza kuona maono ya mtu mwingine. Never.
Mm. Wenye maono wanaonana wao kwa wao.
Wenye maono wanaonana wao kwa wao. Na hiyo kitu nimeisikia kwa vijana wengi sana wa Kitanzania, wazazi hawaniungi mkono.
Mm. Hawaniungi.
Hawawezi kukuunga mkono maana ni wazinzi, hawana maono.
Wako uchi. Wako uchi.
Wako uchi. Sasa watakuungaje mkono? Mkono unaungwa na watu ambao nao wako kwenye frequency hiyo.
Mm.
Huwezi kuungwa mkono na watu ambao hamko frequency sawa. Unaungwa mkono na watu walioko kwenye frequency sawa, na sio lazima wawe wazazi wako.
Mm.
Ukikutana na watu ambao mnaendana mtetemo, watakuunga mkono, wala sio ndugu zako.
Wala sio ndugu zako.
Labda wawe na wenyewe kwenye huo mtetemo.
Mm.
Sio, umenipata? Kwa hiyo mtu yote kijana wa Kitanzania wa Kiafrika anayetegemea wazazi wamuunge mkono, sio wazazi wote wanakuwa kiupeo.
Mm.
Wengi wamedumaa kiupeo.
Mm.
Kwa hiyo hawawezi kukuunga mkono. Na usipoteze muda wako kushawishi vipofu wa kuone.
Unakuta kijana anatamani mziki, lakini anaambiwa mziki ni uhuni.
Yes.
Anatamani kucheza mpira sana tu, lakini anaambiwa nenda shule kwanza ufike chuo kikuu ndio ufanye mambo yako mengine.
Yes. Yes.
That's a challenge.
Mafanikio, mara nyingi nasema mafanikio huonwa na vioneshi.
Mm.
Utaonekana na wanaoona, sio na wanaofikiria kuona.
Sasa hii imewafanya vijana wengi kukata tamaa na unajua kijana akikosa mentor au mtoto akikosa mentor, mtu wa kumuongoza, wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya
Kukata tamaa ni kujikosea heshima, wanatakiwa waelewe hiyo.
mm.
Na ni kwa sababu wamerely kwenye kile kilichokuwa nasema mwanzo. Watu wengi wanaokata tamaa ni kwa sababu wamefugwa kwenye mfumo wa malezi na makuzi, wamefugwa kwenye zizi la kufiti kwenye society, sio zizi la kuishi ukuu wao.
Mm. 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 Unakata tamaa kwa sababu
Mtu ambaye umeshajitransform kwenye ukuu wako, hamna kitu kinakukatisha tamaa duniani.
hakipo,
Wakiziba njia A utaenda hata njia Z, urudi njia A. Sio, umenipata? Kwa hiyo watu duni ndio wanakatishwa tamaa.
uzunguke ufike.
Watu timamu hawajawahi kukatishwa tamaa, zaidi wanachochewa.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Ukiendeleza maneno yako ndio unazidi kumchochea.
Yes.
Mm, naam.
Watu duni ndio wanakata tamaa, ila watu timamu Kadri unavyomjaza utumbo ndivyo anavyozidi kumchochea ili akuoneshe kwamba bwana unachokisema sicho.
Ili akuoneshe sio kweli, mimi naweza kufanya hiki.
Yes. Yes. Kwa hiyo watu duni tu ndo wanakata tamaa. Watu wa aina yangu hatukati tamaa. Wakati unadhani tumekata tamaa ndio wakati tunakushangaza. Umenipata?
Naam.
Kwa hiyo watu timamu siku zote wapo kuwashangaza vipofu na wazinzi wote wasio na falsafa ya maisha.
Okay.
Mtu yote asiye na falsafa ya maisha ni mzinzi, kama wazinzi wengine.
Ni mzinzi.
Kwa hiyo wahubiri labda wabadilishe mahubiri.
Kwa uzinzi haimaanishi kile kitendo.
Uzinzi maana yake ni zina, kuishi chini ya upeo wako wa ukuu na uelewa. Huo ni uzinzi.
Chini ya upeo.
Yes.
Okay.
Uzinzi sio tu kuvua nguo na kufanya ngono. No. By the time umeishi kwenye chini ya upeo wako wa uelewa umefanya zinaa. Kuvuta sigara ni uzinzi. Kunywa pombe ni uzinzi. Maana hakuna kitu sigara inaku uplift wala pombe inaku uplift.
Unafiki ni uzinzi.
Unafiki ni uzinzi, uoga ni uzinzi, umbea ni uzinzi.
Ni uzinzi.
Sasa unataka tena uzinzi gani? Zote ni zina, maana unaishi chini ya upeo wako wa uelewa.
Chini ya upeo. Chini ya ukuu wako.
Ndio maana inaitwa adultery, si ndio? Yaani unafanya mambo ambayo yako chini ya utu uzima.
So, adultery.
Elewa msingi wa neno adultery. Yes.
Committed adultery.
Yes. Chini ya utu uzima, mambo yanayofanyika chini ya, yani mambo ya kitoto.
Ah.
Ndio uzinzi huo sasa.
Naam.
Popote ukiona umefanya mambo ya kitoto tayari ushafanya uzinzi, umbea umbea. Kama Dar es Salaam hapa uone kagari kamekuja, mnakimbilia, mnataka kuruka mwae nyumbani, kumbe mnawahi kulala. Hamwahi hata kiwandani. Mnawahi kulala na kupigwa na joto. Huo wote ni uzinzi.
Ah. Hiyo ni mbaya.
Unajiona wewe ni wa thamani sana, oh, unawahi unasugua ka kichwa chini uwe na sida, ule ni uzinzi, mambo ya kitoto. Sijui unapoteza muda unaimba kakwaya eti siku ya mwisho uokolewe, wote ule ni uzinzi.
See. Unaenda kinyume na taratibu za kitamaduni.
Unaenda kinyume na maumbile yako. Yeah. Maana kwa nini usugue kabichwa chini hadi utoe alama? Unasugua kwa sababu gani?
Taratibu za kidini.
Zipi? Bora mimi babangu alizaliwa na alama nyeusi hapa. Basi kama Mungu alikuwa anaona hapa ni pamuhimu sana, angeweka nyama ngumu kama hii ili muisugue vizuri. Mbona wasugui viwiko? Kwa nini ni hapa tu? Wao wanasugua na hivi basi. Umeona? Kwa hiyo that's a challenge ambayo ipo.
Hiyo ni mbaya.
Yaani mtu anayesugua hapa ni sawa na mtu anayepiga push up amekunja ngumi kwenye sakafu ili aoneshe watu wana knuckles, kwamba anaonesha kwamba anafanya mazoezi, bila kujua kwamba mtu anayefanya mazoezi hata usipowaonesha watu, your body language inazungumza kwamba uko timamu.
Iko hivyo. Inaongea.
Yes. Kwa hizo ndo challenge ambayo tuko nazo.
Naam, neno la mwisho kuhusu malezi na dini in summary.
Sidhani kama neno la mwisho, neno la kuchochea ni kwamba dini imetengeneza machafuko duniani for a long time. Machafuko yote duniani yamesababishwa na dini.
Chaos.
Vita ya wananii hawa Wahutu na Watusi imechochewa na dini.
Hakukuwa na malezi.
Machafuko yaliyotokea Zanzibar kipindi fulani ni dini imesababisha, watu wa kidini hawa hawa. Machafuko yanayotokea Mashariki ya Kati ni dini.
Palestina na Israel sijui.
Huko Uarabuni yote ni mambo ya kidini hayo. Mambo mengi yamesababishwa na mambo mabaya yamesababishwa na mambo ya nini? Ya kidini. Kwa hiyo watu timamu ambao wanakuwa na kupevuka upeo wanatakiwa waelewe kwamba dini ni jela ya kukuseti ufiti kwenye society, ufiti kwenye jamii, sio kwenye ukuu wako.
Sio kwenye ukuu wako.
Anayebisha na abishe, na akibisha aniletee amri katika amri 10 zilizopo in public domain, amri inayomuonesha mtu kuishi katika ukuu wake yeye mwenyewe.
Labda mheshimu baba na mama yako.
Hainifanyi niishi katika, bado inanifanya ni fit.
Haina usi, haina usi.
Waheshimu. Hiyo ni negativity, negation, ni yani ni judgmental. Waheshimu maana yake umeona mimi sina heshima mpaka unikumbushe ni waheshimu. Nawezaje kuwaheshimu watu wakati mimi mwenyewe sijiheshimu? Kwa nini usianze na mimi nijiheshimu?
Kwa raise kwenye ukuu wako.
Ulitakiwa kwanza uniambie nawezaje mimi kufanya ili kujiheshimu. Huwezi kuwaheshimu watu wakati huna heshima binafsi. Na ndio maana watoto wengi ni wanafiki kwa wazazi wao.
Sababu wamelazimishwa.
Wamelazimishwa kuwaonesha wao ni wema, lakini kiuhalisia hawawaheshimu. Maana huwezi kuheshimu mtu wakati mwenyewe huna heshima ya fikra zako, Huna heshima ya maono yako, huna heshima ya upeo wako. Unawezaje kuheshimu?
Huna heshima ya afya yako.
Yes. Kanuni inasema huwezi kutoa ambacho huna. Yeah. Huwezi kuheshimu wazazi wakati mwenyewe hujiheshimu. Ili uheshimu wazazi lazima kwanza ujiheshimu. Umeona? Halafu huwezi kuniambia tu usiwe na miungu mingine ila mimi. Ulimwengu unaongozwa na kingdoms ambazo zote zina miungu. Sasa wewe ni muungu upi ambaye natakiwa ni kuheshimu? Ni kuabudu.
Mungu mmoja.
Kwa sababu gani?
Aliyeumba mbingu na nchi.
Kwa sababu gani? Ni kuabudu wewe mmoja, wakati kila kitu kwenye ulimwengu kina njia zake za kilimwengu za kufikia.
Kwa mfano,
siwezi kutafuta hela naenda kusali kanisani. Lazima niingie kwenye kingdom inayoruhusu hela. Ndio maana unaambiwa ufanye kazi, ufanye biashara, ufanye whatever. Upate nini?
Hela.
Hiyo vitu huendi kuomba kanisani. Ni unapoingia kwenye business maana yake umeingia kwenye kingdom hiyo. Unapoingia kwenye uganga maana yake umeingia kwenye kingdom hiyo.
Kingdom.
Unapoingia kwenye ujinga maana yake umeamua kuingia kwenye kingdom hiyo. Sasa nawezaje kuabudu wewe wakati mimi ndio nina uwezo wa kuchoose kingdom ninazotaka kuingia? Maana siwezi kusali nikawa tajiri, siwezi kusali nikapona. Ni mpaka niende hospitali na maana nimeingia kingdom nyingine. Siwezi kusali kumaliza vita.
Nyingine.
Kama dini inaweza, kama dini ni kitu real, kwa nini Tanzania ilipigana na Uganda? Na madhehebu ya dini yalikuwa hapa. Kwa nini yasingeungana yakasali vita iishe?
Walichemka.
Si unaona? Ni kelele tu wanapiga ukizungumza. Wangesali vita iishe ya Tanzania na nani?
Hiyo mbinu ingegonga mwamba huo.
Na Uganda. Yes, ndio hapo ujue kwamba kila kitu kina kingdom yake. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe hivyo. Alafu wazazi wa Kiafrika waelewe kwamba zama za kudhibiti watoto, hiyo generation imeshapita.
Imepita.
Unatakiwa uanzishe familia ukiwa na falsafa na uhakikishe unakuwa na hao watoto. Kwenye hiki kitabu ukiangalia hapa chini nimeandika kwamba hadhi ya mzazi hufanya mtoto ajivune. Watoto wengi hawajivunii wazazi wao kwa sababu wazazi hawana hadhi. Hadhi haina maana kwamba uwe na mamlaka, uwe na nguo, uwe na wereva. Mzazi yeyote asiye na falsafa ya familia aliyoanzisha hana hadhi ya watoto kujivunia. Maana watajivunia nini?
Nothing.
Mfano umezaliwa familia ya Kikristo, utajivunia nini? Ukristo? Sio falsafa ya baba yako, ni ya falsafa ya Warumi.
Pekee. Amemezeshwa. Warumi.
Kwa baba yako ni mke wa Warumi.
Oh.
Utajivunia Uislamu? Ni falsafa ya Waarabu. Islam ni falsafa ya Waarabu ya jinsi ya kuishi kwenye society.
Wala sio dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Qur'ani haijaandikwa kukufanya uishi mbinguni. Nilikuwa nakuambia kipindi kilichopita.
Yeah, kwenye vitabu
Yes, Qur'ani haijaandikwa ili uishi mbinguni, umeandikwa ili ufiti kwenye jamii unayoishi kupitia utamaduni wa Kiarabu.
community.
Kadhalika na Biblia. Umeona bwana? Sasa hiyo ndio vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza. Anyway, nisiongee mengi sana.
Bwana, hii ilikuwa ni Wachokonozi. Shukrani sana kwa kutusikiliza.
Wachokonozi.